Dokta hamna shughuli, viongozi ndio kama unavyowaona vile, timu yenyewe ndio kama unavyoiona vile, kila mtu atakajifanyia star. Waangalie watoto kina Mpanzu leo. Utamuona huyo Mpanzu. Kwanza Simba ilikosaga chumvi. Ushaona mbona imekosa chumvi? Ndio kaletwa Mpanzu. Alafu sisi wana Simba tunataka hata Mpanzu afunge.
Hamna Mpanzu.
Kama mjui sasa. Hatuna shida si Mpanzu afunge magoli. Hatuna shida si Mpanzu assist. Sisi tunataka sisi zile chenga zake. Basi si akituchenga chenga pale katikati sisi tumeenjoy.
Hapa kwa tikisa tikisa.
Ndio furaha yetu. Tena Mpanzu tusikilize. Wao tutaki hata ufunge. Wao usifunge msimu mpaka unaisha. Kibu Denis ana miaka 4 hajafunga na tunampenda.
Na mnampenda na hauzwi.
Sisi hapa wana Simba sio washamba kama mjui Mpanzu. Cheza bila pressure. Hatutaki ufunge wala hatutaki uassist. Wewe ingia tu chekeche chekeche basi tumefurahi.
Mnafurahi watu wa Simba.
Wanaofunga hapo kina Teba kina wote wanafunga.
Na wenyewe amemleta Jonathan Ikangalombo.
Kangalombo huyo, Kangalombo mchezaji.
Nakwambia alikuwa pacha wa sio Yanga.
Yanga wapi? Ndio timu pekee Yanga yenye kikosi dhaifu, yani yenye kikosi cha bei rahisi. Na kupa siri nyingine usiyojua. Nyinyi mmenifuata. Lazima unipe siri msizojua. Yanga ndio timu yenye kikosi dhaifu, kikosi cha bei rahisi, kwa sababu Wakongo wauzaji wachezaji wa Kongo wanakopesha. Yanga wachezaji wengi wa Kongo, kwa wachezaji wote wamekopeshwa mkopo. Timu yenye kikosi bei rahisi, wewe bisha. Mkongo hauzwi.
Mkongo anakopeshwa.
Mkongo anakopeshwa, Mkongo wote hauzi. Max anataka kuja Simba juzi, au hujui? Max atakuja Simba juzi. Meneja Max akasika atakamtoa Yanga kwa mkopo amete Simba. Wewe hujui? Wakongo wote wanakopeshwa wauzwi. Kwa hiyo Yanga wachezaji wote wengi wa Kongo, wachezaji wote wa mkopo. Timu ina bei rahisi. Yanga na Singida, Singida kwa thamani kwenye kikosi.
Kwa Mpanzu na yeye mmekopeshwa.
Singida pale ya sisi ndio ni hoja yangu.
Ndala
Simba tuna wachezaji wengi wa Kongo, hata kama wamekuja kwa mkopo, sio wengi. Nitajua Kongo hapo wangapi Simba?
mpaka sasa hivi.
Taja. Ngoma, Mpanzu mwingine. Taja mwingine. Yanga wote wa Kongo, wote. Mpaka engineer Mkongo. Engineer yupo kwa mkopo.
Injinia?
Yupo kwa mkopo Yanga wote.
Tuzungumzie mechi ile bila mashabiki pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Kuna namna watu ambao unawapa wasiwasi kwamba tunaweza tusiongoze kundi tukafungwa.
Tumeambia hivi mashabiki na ile wachezaji, nyinyi chezeni bila mashabiki, sisi tupo Mwembe Simba.
Mwembe Yanga.
Simba. Mwembe Yanga.
Leo Simba mko Mwembe Yanga.
Tupo Mwembe Simba. Wacheze kwa sisi tupo Mwembe Simba. Kwa hiyo akifunga leo anashangilia shangwe, wanalisikia. Wanalisikia kule. Na hapa hapa safari Mwembe Simba.
Hii kitoka makumbusho Mwembe Simba.
Kule. Leo kule kuna burudani leo muziki. Kwanza ndio kitu kizuri. Na tunaomba gafu kila leo tufungie. Tunafanyaga hivi hivi. Pale Mwembe Simba burudani tu dundo linachezwa kule. Bonge la skrini hapa, ya skrini imeanza pale mpaka kule skrini.
Leo hata hapa nani?
Leo kikosi kinaanza kikatolewa kile chote. Kikatolewa kile kikosi chote. Wakachaguliwa mashabiki. Msemaji huyu wa makumbusho umeona? Huyu achukuliwe, mimi hapa. Achukuliwe wote. Tunavaa jezi za Simba, sisi tunaenda kucheza sisi mechi ya leo. Na robo tunacheza. Mechi ya leo wewe mwenyewe unaweza kuvaa jezi za Simba ucheze 11. Tongo, umeona Tongo? Tongo anacheza sentafu, Sheo hapo mahali anacheza huyo leo.
Golikipa ndio itakuwa
Wote na Simba robo inacheza.
Golikipa ndio itakuwa mtihani.
Wote hata kidaka mzee ukipa huyo. Ustazi akayolime. Simba leo inaenda robo inacheza. Au unabisha?
Mtihani?
Jeuri, Simba sio jeuri, yani Simba jeuri. Simba nisikilize. Katika misimu, katika kuanzia mwaka 92, 98 mpaka sasa hivi na miaka mingapi? 98 mpaka 2000 miaka miwili, si ndio? Mpaka 2000 na mpaka sasa miaka 27.
27.
Ndani ya miaka 27 Simba tumeshiriki klabu bingwa robo finali mara 7, Yanga kashiriki mara 1.
Noma.
Do you understand me? My speech? Kitaalamu hiyo sasa.
Yeah. Sasa hivi Kiingereza unakipigia wapi?
Wasomi sisi. Do you understand?
Au unapiga English course?
Kuna sina mwaga tu mambo kwa pembeni.
Kweli umepiga na Gamondi.
Miaka 98 toka 98 mpaka 2025 sasa hivi miaka 27 Simba kacheza robo finali mara 7. Yanga kacheza mara 1 mwaka jana na mwaka huu kashindwa kwenda. The big difference.
Alifika finali cha nani shirikisho?
Nini?
Alifika finali shirikisho?
Nielewe hoja. Mwandishi elewa hoja. Nimekwambiaje klabu bingwa robo finali toka 98 mpaka dakika hii tunaongea miaka 27. Yanga kacheza mara moja tu mwaka jana klabu bingwa, sijakwambia shirikisho. Klabu bingwa alitakiwa jana ashinde aende mara pili, kashindwa kwenda. Kashindwa jana kwenda. Mimi nimecheza mara 10, mara 7. Uone tofauti hapo? Hapo mnasema Kafu anapendelea Simba, wewe tofauti uone?
Na ni mbele ya mashabiki.
Kafu wameipa kibali Simba kupitisha timu kutoka Afrika Mashariki kwenda robo. Sisi tumepewa kibali na Kafu, sisi tunacho kibali. Kwa hiyo timu kitakwenda robo tunauliza sisi Simba na Kafu. Anafaa kwenda robo fai. Huyo msimu wa mwaka jana tulimpitisha sisi Yanga, tulimwambia anatakiwa aende robo na yeye. Yanga akaenda. Huu msimu huu tutaka tumruhusu, tukaangalia tukasema Yanga akaenda robo, katupita, tukaambia Kafu Yanga haruhusiwi kwenda robo. Kaenda.
Shughuli inaishia hapo.
Kaenda, ajibu swali, kaenda.
Hajaenda.
Ajibu kaenda. Sio tunaamua Yanga ndio robo asiende, sio tunaamua. Yaani hatima yao tunayo sisi hapa, sio wao.
Na ni swala nyinyi mko mnalijua.
Si ndio kila kitu. Yaani Kafu kule si ndio kila kitu. Kachukuliwa injinia kupewa kama geresha. Yaani injinia kwa kapewa kama shabiki akajaze wingi tu. Si ndio kila kitu Kafu.
Na viongozi wa kimungu walitabiri.
Kwani wa Musa anaona? Kwani Dube unajua kwa nini afunge sasa? Unajua kwa nini Dube afunge? Dube akafanywa maombi na mchungaji wa watu, kamuombea, akamwambia acha dhambi, anza kuswali. Kata kwenye maombi anakataa kushinda kidimbwi, si kitambaa cheupe na ana yake, wewe utafunga tena. Yule ndio afungi tena Dube. Yaani ndio afungi tena. Yanga amemchukua Dube ili aisaidie Yanga. Sasa kati ya Yanga na Dube anamsaidia mwenzake nani?
Eh?
Kaja Dube pale Yanga ili isaidie Yanga ifunge magoli. Kati ya Yanga na Dube naye anamsaidia mwenzake. Dube ndo anasaidia na kuna hela za Yanga tu bure.
Anasema kwa mchunga.
Hiyo inaitwa technique of football. Kwa hiyo sisi Simba tuna rules, kitaalamu tunaita tuna jicho la kuona mbali. Au tuna kitu kina, hiyo ndio kitu kinaitwa RTK formula, ndio Simba sisi tunayo. Tunachungua, tunachungulia kuanzia.
Unajua hiyo hujaniambia hujui.
Yaani RTK ni mtu anaona yani kitu kinachoona mbali. Kuna kitu kinaitwa magma and rocks.
Magma?
And rocks. Kwa sisi tuna vile vitu vya evidence Simba sisi. Sisi wataalamu.
Hivyo vitu vya kijiografia sasa hivyo.
Wewe unasemaje? Sisi ndio wataalamu sisi. Yaani jicho la Simba kuna kitu kinaitwa cell recorder. Cell recorder, yani tuna cell recorder, yani tuna rekodi vitu vile ambavyo vya kiundani. Na ndio maana Simba wanapoiona tunatumia mifumo tu. Simba turuhusu sisi timu yetu kwenda bila malengo, tunatumia sisi malengo. Lengo la kwanza kuongoza ligi, kuchukua ubingwa. Lengo la pili kwenda quarter final, robo final, twende na Mo anataka ubingwa uchukue huu wa shirikisho. Kocha kaambiwa uchukue ubingwa wa shirikisho na kutuletea ubingwa wa shirikisho, kocha tunampa mkataba wa milele mpaka anakufa. Anaifundisha yeye Simba.
Bwana.
Ubingwa wa shirikisho akiuleta hapa, tunamsainisha mkataba wa milele mpaka kifo chake, mpaka aseme mwenyewe.
Hiyo haijalishi hata mnaburuza mkia huko
Bwana yeye hatuangalii. Yaani sisi usajili tunahamisha kwenye wachezaji, sio kwa kocha. Akituletea kombe la shirikisho ndio promise aliyopewa na Mo Dewji.
mpaka afe.
Yaani akileta tu kombe hapa tunasaini hivi yani. Yaani mpaka labda aondoke mwenyewe.
Jambo lenu la faini mnalizungumziaje kwa namna ambavyo linaenda?
Tushalipa sisi. Si matajiri.
Shamaliza.
Klabu itakailipa tukaambia stop. Washabiki tumeambia klabu stop.
Lakini bado hajamalizia malizia.
Nisikilize. Klabu itaka itoe hela ikalipe. Tukawaambia sisi ndio tumepata shutuma ya kuvunja viti. Japo viti hatujavunja sisi, waliovunja Yanga wamevaa jezi za Simba, ila sisi tutalipa.
Walovunja?
Waliovunja Yanga viti wamevaa jezi za Simba, ila sisi tutalipa kwa kuwa wamevaa brand yetu sisi, sasa sisi tutalipa.
Yeye mtalipa, hamna shida.
Wewe kwa akili ya kawaida inakujaje ile mechi Simba avunje viti?
Na mtu kashashinda.
Eh? Kwa nini?
Na mtu kashashinda afu avunje.
Wewe mtu ushinde afu uvunje kiti? Never.
Haiwezekani.
Never. Never. Sisi ndio timu pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati, timu yenye historia kubwa na yenye dhamana la kuleta ubingwa wa Afrika hapa, sio timu nyingine yoyote. Hadi kwenye vitabu vya kumbukumbu imeandikwa.
Yanga msimu uliopita kutaka kwenda nusu kule. Wewe unajua kwa nini hajaenda? Wewe unajua, nikupe sababu. Au mimi nakupeni madini msiyajua. Yanga itaka aende nusu finali kule South Africa. Goli la Aziz Ki limeingia kule. Refa atakaangalia goli, anaenda anapigiwa simu, anaambia unaenda wapi? Kuangalia goli, kuna goli hapo, hebu rudi. Hiyo timu haitaki kwenda nusu. Rudi. Shughuli imeisha. Sisi ndio tunataka tulete ubingwa wa Afrika hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Sio timu nyingine yoyote.
Wengine babaifu.
Sisi basi, hao wengine hao waache tu waende.
Baba Mandala, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Uba TV, excellence is our signature.